Karibu tena kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ambapo tumekuwa tukikuletea taarifa zetu mbalimbali kuhusiana na habari ambazo zimekuwa zikitrendi kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya mvutano wa miezi miwili kuhusu masuala ya kimkataba kati ya mchezaji Feisal Salum Feitoto na klabu ya Yanga, Jumatatu Machi 13, 2023 huenda ikawa mwisho wa sakata lote, ambapo kiungo huyo anatarajia kukutana na rais wa Yanga Engineer Hersi Said na mfadhili wa timu hiyo Ghalib Said Mohamed GSM. Kikao hicho kitakachofanywa kwa siri kubwa kitakuwa na ajenda 2 hadi 3, ambapo ya kwanza ni GSM kutaka kummwagia mkwanja mrefu mchezaji huyo na kuboresha mkataba wake zaidi ya ule wa kwanza ili abaki Yanga. Pili, wataangalia namna ya mchezaji huyo atakavyoweza kuvunja mkataba na kuambia kiasi gani cha fedha anapaswa kuwalipa wanajangwani hao ili kuondoka kwa imani. Hivi karibuni kumekuwa na tetesi nyingi sana kuhusiana na Feisal Salum kuweza kutaka kuondoka katika klabu hiyo, huku akipeleka barua ya ombi la kuvunjiwa mkataba na klabu ya soka Yanga katika ofisi kuu za shirikisho la soka la mpira wa miguu Tanzania TFF hapo majuzi. Basi tusubiri tuone nini kitakachojiri, lakini kwa habari nyingi zaidi na kemkem na zile za ndani, basi usiache kutufuatilia ZTV. Pia kusubscribe ni jambo la muhimu sana, pia kulike, kucomment pamoja na kushare.